Edo Kumwembe huyo hapa. Edo bwana, mimi kinachonikera kikubwa.
Kwa nini bado tunaendelea na mshahara au amelipa?
Hapana, hapana. Issue sio msheri. Issue tunaenda kuifanya kwa general sasa. Sababu ni matatizo ambayo tunakutana nayo kila mara. Bado vilabu vinaingia mikataba ya hofu, mikataba ya kuogopa, mikataba ya kukurupuka, wakati mwingine hata mikataba ambayo haiko katika maandishi. Kwa sababu ukiwa tayari una maandishi, maana unakuwa salama zaidi. Kama tumekubaliana tulipane mwezi wa kwanza, umeandika ni tulipane mwezi wa kwanza, au mwezi umepita, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, una haki ya kudai na unatakiwa kwenda sehemu sahihi. Hilo ndo naloliongelea hapa. Yaani vilabu bado vinaendelea kufanya makosa yale yale, hususan hivi vilabu vya kati na vilabu vidogo.
Tunachokosa
Shida ni nini hasa?
shida ni nani tu. Hata katika maisha yetu ya kawaida ya Mtanzania ujue, achilia wale waliokwenda sana shule miaka hiyo, tunaishi kwa kuaminiana zaidi
To.
kuliko kushusha nani vipengele na mikataba. Mimi katika swala langu hapo ni kwamba endapo kwanza mkataba sijui kama upo au upo, na kama upo umeandikwa mwisho tarehe fulani mwisho kulipa, na endapo kama hamta, unajua hichi ndicho Zitto anachofanya
Endapo kama hawatalipa kwa muda,
Hicho kitu cha muhimu sana.
Unaweza kukuta wa mwisho kulipa alafu hamna nini kinaweza kikafanyika kama
fresh tu, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa ukilipa sawa tu.
na hata kama ni Januari 31 hamna ile kama msipolipa itabidi tufanye nini, labda mchezaji arudi klabuni. Manake hapo ndipo ambapo watu wangeshtuka zaidi, mkataba utakuwa invalid.
Au mkataba utakuwa invalid.
Yani endapo iko kipengele Ahmed ndicho ambacho hakijawekwa katika hilo. Manake naona wanapiga nani kelele tu, wanapiga kelele tu, na iko kipengele kingekuwepo hata wangepress ile ndani yao FIFA au nani Mtibwa wangeeleza kabisa kwamba tulipangiana hivi, alafu endapo isingekuwa ingekuwa hivi, na pale Yanga someweka saini, basi pale FIFA kesi yao ingekuwa kwa sawa.
Unajua ukweli anachosema Edo, yaani ndio maana mimi huwa ninashtuka kwa sababu katika haya mambo ya usajili kila kitu kina hivi vilabu mimi ninaamini vina wanasheria. Kila kitu kinaenda kwa mikataba na kanuni. Kwa hiyo kama ni kila kitu kinaenda kwa mikataba, mimi siamini kama mtu unakuwa una haja tena ya kuongea kama kila kitu kiliandikwa kwenye maandishi. Kama maandishi hapo kwamba tunalipana kama kwa installment mbili sawa, ya kwanza inaanza lini, ya pili inaishia lini. Kama isipokamilishwa hapa nini fallback, tunafanya nini kama isipokamilishwa hapa? Tutakuongezea muda ama makubaliano yanakuwa ni void hayapo ama inakuwa vipi? Kwa kama kile kitu kimeainishwa kwenye mkataba, mimi siamini kama unatakiwa tena kuongea tena kwa sababu kila kitu kipo pale.
Kipo.
Kwa kama hujakamilisha basi hiki kitu kinakuwa void ama tunafuata taratibu zingine ama inakuwa vipi?
Ndicho nilichokuwa nakisema, unakuwa salama zaidi.
So nafikiri yani hapa kama alivyosema Edo hapa, inawezekana kweli hali ilikuwa tu mambo tu labda ya kuaminiana tu, lakini kama kila kitu kiko kwenye maandishi, mimi siamini kama mtu atakiwa upige kelele kabisa. Kama kipo kwenye maandishi unapiga kelele ya nini sasa? Tumekubaliana, okay, nimekupa huyu mchezaji unamhitaji, huwezi kulipa ada sasa hivi, sawa, utalipa kwa installment, sio dhambi kulipa kwa dusko dusko. Utaanza kulipa installment ya kwanza hapa, ya pili labda utalipa baada ya wiki mbili kutoka ile ya kwanza. Usipofanya hivyo, maana yake nini tunaporejea? Kama usipolipa installment mbili kwa wakati, nini kinachotakiwa kifuate baada ya hapo? Kwamba tutakuongezea muda ama makubaliano yetu yanakuwa void hayapo, ama kutakuwa na penalty, ama kutakuwa na nini?
Kwani Yanga wanasema wamekuja na jipya?
Kimya kimya.
Yanga ukiona wako kimya sana, unajua Yanga na Simba hapendi kudhalilishwa. Ukiona wako kimya sana unajua wanadaiwa.
Kabisa.
Fakti Yanga yapite masaa 12.
Hawajakanusha.
Na mitandaoni wanakejeliwa na watu wa Simba. Kweli wanadaiwa, na inavyoonekana mpango wa kulipa haukuwa wa leo wala kesho, kwa sababu wangesema tayari tumeshawasiliana na Mtibwa hivi hivi, hawana mpango wa kulipa.
Ila si wanatenga
Mimi kinachosikitisha kingine Ahmed, unajua unaweza ukanunua tairi bovu alafu kwa deni, alafu tairi likapasuka, si unampandishia mwenye duka. Lakini Yanga wamenunua mchezaji wa maana.
Ndio.
Yaani hapo ndipo wanapozidi kunisikitisha, kwa nini hawana? Maana kama mchezaji mwenyewe angekuwa by the way ungesema bwana kwanza mchezaji mwenyewe kama vipi tuwarudishie. Lakini sasa vile vile Yanga mna mchezaji wa maana. Yanga lipendi bwana kama nisikia.
Walipe au vipi?
Au wapeleke kiasi kwanza.
Engineer anakusikia. Engineer anakusikia.
Ah, sasa nyie mnasema hivyo tu.
Yanga sawa na visingizio hadi wanakuambia vita ya Ukraine.
Edo.
I don't see.
Ingiliana vipi sasa na madeni? Dawa ya deni kulipa.
Kulipa tu.
Kama wanadaiwa lipa.
Ila kweli ujue saizi
Wako kimya sana, unajua mwenyewe
Press conference
Sasa
nimeshtuka 3 days, siku tatu hizi.
tayari.
Legendary ana access ya simu moja tu.
Si mmoja tu tena mpaka kwa tajiri.
Yanga kwanza wamesema vita Ukraine, wamesema wana msiba.
Kwa mpaka vyote viishe.
Unajua siku tatu hizi mwanangu, hizi allegations zinazoendelea.
Ndio.
Sana hawa wanajua wenyewe wana uhakika zitaisha tu.
Wanatujulia soka letu tutamtaja tukaongea.
Unajua Ahmed, kesi iko very tricky kwa sababu haiwahusishi TFF au bodi ya ligi.
Piga kelele zitaisha.
Kule tu walichopokea ni barua ya Mtibwa ya kumrelease mchezaji. Wao nyinyi mmekubaliana vipi?
Ingawa tumezungumza na Almas Kasongo, anasema kama kuna madai Mtibwa wanapaswa kwenda kwenye kamati ya sheria, na kamati ya sheria itakachokifanya kikubwa ni kuziita pande zote mbili.
Ni kuwaita.
Umesikia sasa hicho sema Almasi hapo? Mimi hapo ndo kinachonishangaza. Kama kuna madai, anzia hapo.
Yes. Kama
Kama kuna madai
Almasi uko sahihi.
ngoja kwanza nikwambie kwa nini mimi hapo ninaona kuna shida. Kama kuna madai, Mtibwa anapaswa kwenda kwenye kamati ya, maanake mpaka saizi hawajaenda.
sheria ndio.
Why?
Si ndio nakwambia kuna shida.
Hawajaenda kwa sababu makubaliano yalikuwa ya kwao sana Yanga na Mtibwa.
Kwa hiyo inawezekana hakuna hata karatasi, labda kwa sababu kamati ya sheria kuna wanasheria pale.
No, sasa
Makubaliano yako wapi?
sababu unajua una madai na muda umepita, peleka madai yako upewe
Una madai, makubaliano yako wapi?
Ni kweli.
haki yako. Kama uendi, maana yake haki yako utapewa vipi?
Kwa kama hakuna maandishi Edo, ile endapo nayo haipo.
Ndio maana inawezekana basi ndio maana Yanga labda wako comfortable kwa sababu wanajua hakuna maandishi yoyote, itakuwa your words against mine.
Lakini hawezi kufanya bila maandishi.
Endapo haiwezi kuwepo,
Sasa kama maandishi hapo, kwa nini usipeleke
Mtibwa
kama
upate chako?
bwana
unajua kama hamna maandishi, endapo haiwezi kuwepo.
haiwezi.
Haipo.
Endapo inakuwepo kwenye maandishi tu.
Endapo haipo.
Basi wapeleke.
Nini sasa?
Wapeleke hayo nani malalamiko yao kwenye kamati.
Au watu wapiga hatua zaidi siku hizi wana record video wakati wa makubaliano.
Inawezekana labda watakuwa wanajipanga kupeleka sasa hivi maandiko yao, kwa sababu si jana wametoka kucheza mechi yao na Prison. Pengine walikuwa kwenye preparations za mechi, sasa mechi imeisha
Ndio maana nikasema hivi vilabu muda, hivi
How many days mpaka sasa hivi?
Mwanasheria naye amesafiri na timu.
vilabu viangalie. Unajua Mtibwa ni miongoni mwa vilabu vikubwa Tanzania. Na naiheshimu sana, ni taasisi kubwa sana. Klabu ambayo imeweza kutoa taji la ligi kuu ni hatua kubwa sana, na bado wanaendelea kulitafuta, shiriki michuano ya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Mapinduzi pale wameshatoa taji.
Kwa Mapinduzi.
Kwa hivyo wanapaswa kubadilika, wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa vilabu hivi vingine vya nyuma yake. Kwa sababu gani? Ukiweka njaa mbele ndio matokeo yake haya, kwamba mimi nahitaji sana pesa, labda nataka kumuuza mchezaji sana, na kusahau kwamba yule anayekuja kumchukua mchezaji mzuri ndio anayemhitaji. Kwa hivyo kama tunahitaji kufanya biashara, inabidi tukae chini kwa makubaliano. Dusko dusko inaruhusiwa, lakini maandishi yawepo,
Muhimu.
Mimi nafikiri hapa solution yake ipo tu.
sehemu sahihi zipo.
Yaani wapeleke malalamiko. Wakipeleka malalamiko Yanga ataitwa. Wasipopeleka hakuna kitu ambacho Yanga aweza kafanya, kwa sababu Yanga watakuwa wanasema si hatuwezi kujibu kitu ambacho kiko kwenye media na kwenye mitandao ya kijamii.
Na Ahmed, kwenye maisha hata ya kazi zetu hizi nini, wachezaji, watu wa fani mbalimbali, wasanii wamedhulumiwa sana kwenye shows and everything.
Tupeni official tutajibu.
Watu hawaandiki mikataba proper. Unajua, kwa mfano mimi nakuhakikishia Ahmed, mkataba wa mchezaji mmoja na mwingine kwenye timu zetu zote ni ule ule umeburuzwa. Yaani ni sehemu moja tu ambayo kuna sehemu ya jina, saini, shahidi na pesa.
Yote yanafanana.
Ndivyo vinavyotofautiana. Yaani kwamba mimi pesa ni nitalipwa kiasi fulani, wewe kiasi fulani, lakini masharti na vile vile kwanza mikataba ikutani katikati.
Hakuna vipengele vya ziada.
Kuna mchezaji ambaye ana roho yake naye anaandika vifungu vyake.
Yeah.
Maana maana ya mkataba ni kukutana katikati. Mikataba yote ni ya klabu.
Yeah.
Unaelewa hilo hapo eh? Wakati kwa wenzetu mchezaji ana mkataba wake na klabu ina mkataba wake, alafu wanakuta tuna discuss terms zangu zinaingia, zenu zinaingia, afu unatoka mkataba huu
Unaanza kudiscuss sasa
Moja.
mmoja. Hapa mkataba ni wa Simba, mkataba ni wa Yanga, ni hivi hivi.
ndio club.
Kwa hiyo inaeditiwa tu sehemu ya maslahi pa pesa, kiasi
Lakini kwa ya maslahi tu, Ahmed
na jina
fulani,
Yeah.
atalipwa kiasi fulani, mimi kiasi fulani, lakini sheria hata za muda wa kufika kwenye nani sheria.
jina. Yeah.
Lakini Dennis Bergkamp kaandika kabisa sitapanda ndege, ipo kwenye mkataba, lakini wengine wanapanda.
Zinafanana.
Kwa hiyo asingeweza kusaini mkataba mwingine kwamba utakuwa unasafiri na timu sijui, no.
wote lazima
Kwa hiyo ndio maana mazungumzo ya mkataba kwa wenzetu wanachukua miezi 6, kwa sababu klabu kuna vipengele vyako bwana Jobu havitaki, na kuna vipengele vya klabu havitaki.
Yeah.
Kwa hiyo mkataba sio mmoja. Sasa sisi mara nyingi hata kwenye mauzo, kwa mfano haya au Mtibwa na nani, hakuna endapo nyingi, hakuna sijui huyu mchezaji akicheza mechi 15 mtatuongezea zaidi, hakuna.
Kuna bonus hizo
Mkija kumuuza labda
Akitoa taji.
Ukija kumuuza yani sisi hatuna vitu hivyo kabisa.
kuna sell on clause.
Achilia mbali mkataba msingi hatuwezi, hata vipengele vya mikataba vya umuhimu vile vile hatuwezi.
hivyo, future sale kipo hicho.
Kipo
Haiko sasa hivi wamekikariri.
muhimu
Kipo kwa sababu umekiweka kwa maslahi yako bro.
Ah, sio mimi.
Anajua kwamba atakipata pale.
klabu yenyewe.
Sio mimi.
Sasa kama umesema iko kipo, maana yake mkataba upo.
Mkataba baina ya mchezaji na
Tuendelee.
Sasa mkataba ni kitu kimoja, makubaliano ya kulipa pesa ni mengine.
Mkataba wake si huwa miaka 2.5 kucheza kwenye klabu au mkataba anataka hapa.
Makubaliano ya malipo ni mengine. Huu anajua vitu vingi sana.
Double.